Penye moshi kwa hakika pana moto, moto unaowaka kuashiria kuwa hali si hali katika eneo la Kainuk kule Turkana Kaskazini, kilomita chache kutoka Lorokon ambako polisi wanakabiliana na watu waliojihami walioteka nyara wakazi wa vijiji vya Lorokon na Nakwamoru na kambi ya maafisa wa GSU. Wenyeji hapo walifunga barabara kushtumu utekaji huo.
When our security team reached the gate of KenGen, they were blocked. They were confronted by a group of armed youth, slightly more than 200. And the best thing we did not, as a government, we do not want a bloodshed. So what we did, we decided to recede.
Viongozi wa eneo hilo wamekuwa wakikutana Kainuk ili kujadili hatua mwafaka, na kwa sasa serikali imesema kuwa imedhibiti hali ya usalama.
There is no curfew which has been done in that area. So people are free to move from one place to another.
Vilevile viongozi kutoka eneo la Pokot Magharibi wamepuzilia mbali ripoti hizo. Wakiongozwa na Seneta John Lonyangapuo, walisema kuwa kuna kambi tatu za polisi kwenye mpaka kati ya Pokot na Turkana na kuwa hakuna aliyotekwa nyara.
Karibu mwezi 3 sasa, wakora wamekuwa wakioperate kwa hii kijiji inaitwa Lorokon, mahali Waturkana wanaishi.
Aidha, wametaja kijiji cha Lorokon kilichomo ndani ya Pokot Magharibi kuwa chanzo cha mauaji ya hivi karibuni. Kufuatia kisa hicho, kijiji hicho sasa kinakabiliwa na janga la kibinadamu baada ya kuzingirwa kwa siku 4, huku idadi ya watu 900 ikijumuishwa kina mama wengi na watoto wanaoathiriwa. Victor Wetende, Citizen Nipashe.